Ndugu zangu Watanzania mahali popote mlipo na watazamaji wote kwa ujumla, naomba ni wasalimie. Hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Hatari kubwa imeweza kutangazwa kupitia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo imeweza kuwashitua Watanzania wote kwa ujumla. Ni kipi hiki ambacho kimetangazwa katika taifa la Tanzania? Habari ambazo zinatufikia katika meza yetu ya habari zinasema ya kwamba ni marufuku kukaa na milioni 10 nyumbani. Hii ni hatari ambayo imetangazwa na serikali kwamba yeyote anamiliki mali, yeyote yuko na hela, mwana biashara iwe yeyote yule, ila tu ni Mtanzania akiwa na hela kwa nyumba ni kinyume na sheria, akiwa na hela zaidi ya milioni 10 na hatua kali zinaenda kuchukuliwa dhidi yao. Hatari hii imetangazwa ghafla. Ni kipi hiki ambacho kiliweza kusababisha hatari hii kutangazwa kwa Watanzania? Nani ameitangaza na hatua ni zipi ambazo zinaenda kuchukuliwa dhidi ya wale ambao wanaweka pesa kwa nyumba? Nitakueleza. Hayo ndiyo maswali ambayo tungependa kuyajibu haswa kwa kanda hii, lakini kabla ni zame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole, na ikiwa hauja subscribe na kuomba ukaweze kusubscribe. Karibu ili tuzidi kusonga mbele pamoja. Kulingana na chapisho hili, limeweza kuchapisha na kuripoti kwa kusema ya kwamba kuhusiana na madai haya ya hatari, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ametoa onyo kali kuwa kuhifadhi pesa taslimu zaidi ya shilingi milioni 10 nyumbani bila kuziweka benki ni kinyume cha sheria. Amesema ni muhimu wananchi kufuata taratibu ili kuepuka matatizo ya kisheria. Kauli hiyo imetolewa leo na Chalamila wakati akizungumzia tukio la hivi karibuni ambapo raia wa China walikamatwa wakiwa na pesa taslimu kiasi cha shilingi bilioni 6 ndani ya nyumba yao katika mtaa wa Oysterbay, Dar es Salaam. Sasa umesikiza vile serikali ya Samia Suluhu Hassan imeweza kutangaza yeyote ambaye yuko na zaidi ya milioni 10 usijaribu kuziweka kwa nyumba kwa sababu ni kinyume na sheria katika taifa la Tanzania. Sasa kwa nini wanataka watu wazipeleke hela zao katika benki? Kwa sababu watachukuliwa hatua kali za kisheria iwapo utapatikana na hela zaidi ya shilingi milioni 10 ukiziweka nyumbani mwako. Hii ni njia moja ya kutaka kujua wale ambao wanafanya biashara ni hela ngapi wako nazo na ikiwa wanalipa kodi ama hawalipi kodi katika serikali ya Samia Suluhu Hassan. Kwa hivyo ni ishara ama ni njia moja ya Watanzania kufikiwa wale ambao hawalipi ushuru, hawalipi kodi. Ni njia moja ya kuwafikia ili mradi waweze kutoa kodi na kutoa usaidizi katika serikali ya Samia Suluhu Hassan kuendesha baadhi ya shughuli serikalini. Sasa hivi kuna upungufu wa hela katika taifa la Tanzania baada ya baadhi ya mataifa kususia ama kutishia kutotuma misaada katika taifa la Tanzania. Ikumbuke kwamba mwaka jana, mwishoni wa mwaka jana, Kulikuwa na maandamano nchini Tanzania ambayo yaliweza kusababisha maafa na watu wengi wakaweza kuangamia. Jambo hili liliweza kuleta picha tofauti katika mataifa ya ughaibuni, yakatishia hawawezi kutoa misaada nchini Tanzania baada ya kusemekana ya kwamba haki za kibinadamu ziliweza kukiukwa. Jambo hili ndilo limeweza kusababisha upungufu wa hela katika taifa la Tanzania. Ndio maana sasa serikali inatafuta njia mbadala kuwafikia wale ambao wako na hela nyingi na hawalipi kodi, na ni shida ama changamoto kwa serikali kuelewa ni akina nani wako na pesa lakini hawalipi kodi. Kwa hivyo yeyote anamiliki milioni 10 na zaidi lazima ataziweka kwa benki, yani unalazimishwa na serikali kuhakikisha kwamba umewekeza ama umesave hela zako katika benki. Lakini kuna swali ambalo tunajiuliza na tunashindwa kupata majibu halisi. Wakati mtu anaamka mapema, anaenda kutafuta hela, anafanya biashara, anafanya maybe kazi ya ajira, na analeta anaziweka pesa zake mahali anajua yeye mwenyewe. Mbona analazimishwa kwamba lazima aziweke kwa benki? Kwa sababu wakati Mtanzania anaenda kutafuta hela, uamuzi ni wake, ni kivipi anaweza kuziwekeza, anaweza kusave hela zake pasipo agizwa ni kivipi anastahili kuwekeza. Sasa serikali imeingilia kati na kuambiwa ama kuambia Watanzania lazima wapeleke hela kwa benki. Ni jambo ambalo sijawahi kulisikia ulimwenguni. Kwa mara ya kwanza nimelisikia Tanzania ikisema ni kinyume na sheria za Tanzania kuweka pesa zaidi ya milioni 10 kwa nyumba. Na milioni 10 hizi hata ukijaribu kuzibadilisha kwa madola sio hela nyingi. Lakini sasa unalazimishwa lazima uzipeleke katika benki ili kuepuka sheria kuchukuliwa na serikali ya taifa la Tanzania. Tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika iwapo Watanzania watatii amri hii na kupeleka hela zao katika benki, ama watasusia wasubiri sheria ichukuliwe dhidi yao. What do you think? Je, unaunga mkono jambo hili la serikali kuagiza kwamba ni hatari kubwa kuweka pesa kwa nyumba kwa sababu sheria itachukuliwa dhidi yako kama wewe ni Mtanzania? Unaunga mkono uamuzi wa serikali ama unapinga uamuzi wa serikali kwa kulazimisha Watanzania wale ambao wanamiliki zaidi ya milioni 10 lazima wazitoe kwa nyumba wazipeleke kwa benki? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya matukio yale ambayo yanaendelea katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Asanteni sana ladies and gentlemen, be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.